Basi mtoto wa rais anampenda kinoma huyu dada. Hii leo anazuia huyu dada asinyongwe. Huyu mshikaji yeye ni mtoto wa rais, lakini huyu mshikaji ni mnyamwezi kinoma unaambiwa. Na basi mshikaji analeta unyamwezi kama wote Ikulu, na jina lake anaitwa Uzol. Basi mshikaji akawa anatoroka Ikulu, anakuja kwa huyu dada mmoja mtani anaitwa Adise. Adise yeye ni mkulima tu, na huyu dada Adise anadharaulika kinoma. Basi mtoto wa rais akampenda na Adise anakuja kuletwa Ikulu, lakini kuna watu wanamuonea wivu kinoma huyu dada Adise, na basi Adise anahukumiwa kunyongwa na huyu mtoto wa rais. Mshikaji Uzol anavurugwa kinoma, anafanya bonge moja la mchezo. Huu hapa utazame. Nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha umbea wako kwenye comment, changia hii topic ya leo. Eti ni chakula gani ambacho huwa unakula tu ili mradi usife? Yani hicho chakula haukipendi kinoma, unakula basi tu ili mradi usife njaa. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, kuna msafara kama wote mzee baba, na huu msafara ni msafara wa gari za rais, lakini hizi gari leo zimeenda kumpokea mtoto wa rais. Mtoto wa rais alikuwa anasoma nchini Marekani na sasa hivi anakuja kurejea nchini Nigeria kwa baba, na jina lake anaitwa Prince Uzol. Basi mshikaji ile anashuka kwenye gari, mshikaji ni mnyamwezi kinoma, yani Umarekani kama wote kwa mshikaji. Basi mshikaji anakuja kwa baba rais, lakini mshikaji unaambiwa hana hata adabu. Anamwambia baba yake, oi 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 oi, inakuwaje msee, mitano tena kwa mama anaopiga mwingi au vipi? Tuondoke msee baba. Mara ghafla palikuwa pana huyu dada amekuja kumpokea. Basi mshikaji amekuwa hana adabu kabisa, na ile ghafla basi mshikaji akampiga nyashi na rais anaona. Yani huyu mshikaji amekuwa hana adabu kinoma, anasema nchi ya mama hii, kwa hiyo hizi pisi mimi naruka nazo tu. Basi rais pamoja na wazee wa mila wanamshangaa kinoma huyu kijana, hii kachanganyikiwa nini, mbona hana hata adabu? Lakini huyu mshikaji Uzor ye hata ajari. Basi mshikaji akakaribishwa ndani, lakini mshikaji basi yeye analeta unyamwezi kinoma Ikulu unaambiwa. Basi baadaye baba rais pamoja na mkewe wanapata chakula. Basi rais anamwambia mtoto wake lazima ajiandae hivi karibuni ili mshikaji awe rais naye pia, kwa sababu baba anastaafu hivi karibuni. Basi pana huyu dada anaitwa Princess Jasmine. Uzor lazima amuoe huyu dada, lakini mshikaji Uzor anamwambia baba, hii pisi mimi sijaielewa wala cha nini. Basi mshikaji anaamua kuondoka sebleni, anakuja chumbani, anapiga simu Marekani, anaongea na madem zake ambao kawaacha nchini Marekani. Basi mshikaji hapa Ikulu, yani yeye ni mnyamwezi kinoma. Basi akaja huyu dada wa kasi akawa anamwosha ile mshikaji. Basi huku ni upande wa pili, na huku upande wa pili pana hii pisi ya kijijini, yani manzi ya kijijini, Wanyamwezi wanasemaga pisi ya kienyeji. Basi huyu dada yeye ni mkulima tu na jina lake anaitwa Adise. Basi Adise anakuja kuomba kazi ya kulima kwa huyu mzee, na bibia Adise yeye anapambana kinoma. Basi upande wa pili kwa mtoto wa rais anakuja kuletewa hizi nguo avae, lakini mshikaji yeye anasema hapendi kodi hizi, yeye anataka maunyamwezi fulani hivi manaiki mzee baba. Hafu na mshikaji ile anakula sigara kinoma ndani. Mara ghafla mama anakuja anagonga mlango. Basi mshikaji anapulizia ya fresh hapa ndani kama vile alikuwa havuti sigara. Basi mama anamuuliza kwa nini mshikaji amegoma kuvaa vazi la taifa, lakini mshikaji anasema yeye hataki. Basi mama anamwambia mwanaye Uzori lazima avae vazi la taifa kwa sababu Uzor anahitajika kwenye kikao, na huyu mshikaji Uzor anagoma. Basi upande wa pili kwa bibia mkulima Adise, bibia yeye amepambana kinoma siku nzima, lakini jioni yeye anakuja kupewa 4,000. Basi bibia anaumia kinoma. Bibia kapiga kasi kinoma, lakini anakuja kupewa buku 4. Basi upande wa pili kwa Uzor, mtoto wa rais anaitwa hapa sebleni kwenye kikao. Basi mshikaji anaingia sebleni Ikulu, amegoma kuvaa vazi la taifa, yeye amevaa manguo ya kinyamwezi tu, na ndio anakuja kwenye kikao. Mshikaji ajali wala cha nini. Na hapa Ikulu basi unaambiwa wamekaa wazee wa heshima tu, na wazee wanakuja kumwambia kijana aoe, lakini mtoto wa rais anasema yeye hapendi kabisa wadada wa Nigeria, ye mshikaji anataka kuoa pisi kutokea Marekani. Basi wazee wanamshauri kinoma kwenye Kikao, lakini mshikaji Uzor yeye hata ajali, anasema hampendi huyu dada Princess Jasmine ambaye wazee wanamlazimisha aoe, na yeye anapenda mademu wakali wale watoto wa Kimarekani. Basi huku upande wa pili kwa bibia Adise mkulima, bibia maisha yake ni magumu kinoma, unaambiwa. Dada anakuja kurejea magetoni na hiki kiasi cha pesa ambacho kapata basi ni kidogo tu, na dada maisha yake hapa magetoni ni magumu hadi sio poa. Basi Adise akiwa na rafiki yake ile anaumia tu, na rafiki yake na Adise anamfariji. Na upande wa pili kwa mtoto wa rais Uzor, basi mshikaji yeye amekaa hapa ndani anakula vitu tu. Mara ghafla akaingia huyu mdada wa kasi. Basi mzee ameshakula vitu, akaona leo naruka na huyu mdada wa kasi. Basi mshikaji mtoto wa rais akamtembezea rungu la kipepe huyu dada, na mama yake na Uzor anakuja kumuona, basi anashangaa kinoma tabia za mwanae. Basi na huyu dada ambaye alikuwa amepanga mshikaji kumuoa Princess Jasmine anakuja kuona, lakini mshikaji hampendi huyu dada Jasmine, na mshikaji hana time naye na wala hana shobo naye. Basi upande wa pili kwa bibia Adise, basi akiwa hapa magetoni maisha magumu, akaona hii filimbi na anakumbuka baba yake alikuwa anapiga filimbi kinoma, na yeye pamoja na baba yake basi walitengwa na jamii, jamii iliwatenga wakafukuzwa kijijini. Basi binti Adise anakumbuka haya yote, na sasa hivi tayari kabaki peke yake, manake wazazi wake wote walishapoteza maisha, na basi binti Adise yeye ametengwa. Basi upande wa pili kwa mtoto wa rais, mshikaji hapendi kukaa hapa Ikulu, anamwambia baba anatoka, lakini baba anamkataza. Basi mshikaji anakuja kuungana na huyu mwanaye anaitwa D. Mshikaji anakuja kutoroka Ikulu, anakimbia, anasema anahitaji kwenda mtaani kutafuta zile pesi kali kinoma, wale watoto wa makumbusho. Basi mtoto wa rais Uzor anakuja huku mtaani akiwa na huyu mwanaye, wanazurura tu, wanavuta masigara. Basi wakiwa wanaendelea kuzurura, mshikaji anakuja kuona hii pisi moja imenyoka kinoma, halafu pisi inapuliza filimbi tu na pisi imenyoka kinoma hadi sio poa. Basi mtoto wa rais akadata kinoma na hii pisi inavyopuliza filimbi. Basi mtoto wa rais ile anatazama tu. Basi binti ile kutazama akaa anamuogopa kinoma huyu mshikaji, lakini mtoto wa rais akamwambia bibi Adise asiogope. Basi bibi Adise akawa anaeleza kwamba yeye pamoja na wazazi wake walitengwa, na wazazi wake na binti ndio alimfundisha binti kupuliza filimbi. Basi mtoto wa rais akadata kinoma na huyu binti, basi ikabidi akae naye hapa pembezoni na anapiga naye story kinoma. Basi kati ya huyu dada mkulima tu na huyu mtoto wa rais wakawa wanapiga story, wanafurahia kinoma, ile wanaenjoy tu. Na basi baadaye wakaagana, na mtoto wa rais akamwambia kesho pia nitakuja kukutana na hii pisi. Basi mtoto wa rais akaja kurejea Ikulu, na ile akiwa Ikulu anamisi kinoma yule dada mkulima Adise alivyokuwa anamkumbatia. Basi mtoto wa rais akiwa Ikulu akajikuta ile anafurahia, ile anachekelea tu. Na basi upande wa pili kwa bibi Adise akiwa magetoni, naye pia anamisi kinoma yule mtoto wa rais. Basi akiwa magetoni ile anafurahia tu. Basi upande wa pili kwa Uzori, mama anamwelekeza kwamba baba anakuita. Basi Uzori akaja kwa baba na baba anamwambia mshikaji mavazi ambayo anavaa Ikulu sio mazuri, basi mshikaji avae mavazi ya heshima na mshikaji lazima amoe Jasmini, lakini mtoto wa rais anakataa katakata, yeye hataki. Basi upande wa pili kwa bibi Adise anakuja pande hizi ambako mshikaji, ambapo mtoto wa rais alimwambia leo atakutana tena. Basi bibi Adise anakuja pande hizi anamsubiria mtoto wa rais, na mtoto wa rais basi anajiandaa na anatoroka na huyu bodyguard Ikulu moja kwa moja anakuja kwa huyu dada Adise. Basi mshikaji akiwa na bibi Adise, mshikaji anajikuta wanafurahia kinoma, yani mtoto wa rais eti kafa kaoza kwa huyu dada Adise, halafu huyu dada ni mkulima tu. Basi wakaanza kutembea wote mtaani, na huku upande wa pili Ikulu basi unaambiwa wanamtafuta kinoma mtoto wa rais, na huku Ikulu mtoto wa rais hayupo. Basi baba anauliza kinoma, anamtafuta mwanae, na basi mtoto wa rais anaendelea kudunda tu na huyu dada Adise huku mtaani, na watu wanamshangaa kinoma huyu dada Adise yuko na huyu mshikaji mtoto wa rais, na ile wanaendelea kudunda tu mtaani mzee baba. Na huyu mtoto wa rais anamwambia huyu dada Adise, unajua nini, yani tunadunda mpaka 2:30, labda wataachana wao. Na mara ghafla basi mtoto wa rais anakamata mipesa ya kutosha, yani mipesa ya dunia nzima, anampa huyu dada Adise mkulima tu. Na basi mtoto wa rais anajikuta anafurahia kinoma kuwa na huyu dada Adise, na basi baadaye wanaagana na huyu mtoto wa rais anakuja kurejea Ikulu. Basi huku Ikulu walikuwa wanamtafuta kinoma huyu mtoto wa rais, hawakujua ameenda wapi. Basi mama analalamika kinoma, mtoto wake alikuwa ameenda wapi. Basi mshikaji Uzor ikabidi azame chumbani. Basi pana huyu dada Jasmini ambaye wazee ndio amempangia mtoto wa rais amoe huyu dada Jasmini, lakini mshikaji yeye ampendi kinoma huyu dada, yani hana hata hisia naye. Basi mshikaji anakuja kumweleza ukweli dada kwamba unajua mimi sina hisia na wewe, samahani, mimi nitakuchezea tu, bora hata usio na mimi. Na huku upande wa pili kwa bibi Adise, basi baada ya kupewa ile mihela hapa magetoni, Basi bibi Adise mkulima anahesabia hii mihela, yani ni mipesa mingi kinoma, unaambiwa mipesa ya dunia nzima. Basi upande wa pili kwa huyu mtoto wa rais, mshikaji ajielewelewi, anajikuta yupo jirani kinoma na huyu dada Jasmini. Mara ghafla anakuja kusinduka kama mshikaji kalala na huyu dada, ni kama vile huyu dada Jasmini kamtilia dawa huyu mtoto wa rais, halafu mshikaji kalala naye bila kujua. Ili anakuja kusinduka, yani kama alikuwa analazimishwa hivi. Basi mshikaji akakimbia kinoma mpaka huko upande wa nje kwa bodyguard kwa mwanae D. Basi mtoto wa rais anasema haelewelewi kilichotokea kule ndani, kama alikuwa anabakwa hivi. Mara ghafla anakuja huyu dada Jasmini, basi anamletea mitego kinoma mshikaji, anamwambia kwa hiyo haunipendi, ina maana haupendi bodi langu, si ndio? Basi bibi Jasmini anaondoka na mtoto wa rais anafunga safari, anakuja magetoni kwa huyu dada Adise. Basi mtoto wa rais anampenda tu huyu dada mkulima. Mtoto wa rais amedata kinoma na huyu dada mkulima, anapenda mpaka haelewi yani. Basi mtoto wa rais anamsaidia kufua nguo huyu dada mkulima tu pande hizi. Da, ilikuwa sio poa. Halafu baadaye ile wanatembea wote mtani, mtoto wa rais basi unaambiwa weka data tu na huyu dada, yani anamuelewa kinoma. Basi wanazurula mtani na baadaye wanakuja kurejea magetoni kwa huyu dada Adise, na baadaye mtoto wa rais anakuja kurejea Ikulu. Lakini akiwa Ikulu, basi mtoto wa rais anamisi kinoma yule dada Adise. Mshikaji akiwa hapa Ikulu, akili zake zote zinamwaza bibi Adise, na mtoto wa rais anagundua huyu dada Jasmini ni kama vile alikuwa anamforce huyu mtoto wa rais awe na Jasmini. Basi mshikaji akaona hapana, ile ikabidi atoroke Ikulu, anakuja kwa bibi Adise. Mshikaji anamwambia amemisi kinoma bibi Adise, hii leo liwalo na liwe, hii leo nataka nikakutambulishe Ikulu kwa sababu mimi nakukubali kinoma. Lakini huyu dada Adise yeye ni mkulima tu, halafu alikuwa anakutana na huyu mtoto wa rais ile kiwisiwisi. Basi mshikaji akambeba bibie begani, ile tayari kabisa anakuja kumleta kwenye msafara, na bibie anakuja kuingia kwenye msafara, na moja kwa moja bibie Adise anakuja kuletwa mpaka Ikulu. Basi unaambiwa mtoto wa rais ameenda kuvuta pesi ya kienyeji, pesi ya kijijini, na anakuja kuileta hapa Ikulu. Basi ile Ikulu nzima wanashangaa tu mzee baba. Na basi mtoto wa rais anakuja kumwambia baba, hii pisi mimi ndio naielewa kinoma na si yule dada Jasmini, na huyu dada anaitwa Adise. Basi huyu dada Adise yani mimi nampenda mpaka natamani kujiteka. Basi rais akasema huyu dada Adise aandaliwe chumba, na dada Adise mkulima hii leo anakuja kukaribishwa Ikulu. Basi ikawa ni unyama mwingi kinoma. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, mtoto wa rais alikuwa ni mbishi kinoma hapa ndani, lakini sasa hivi kwa huyu dada Adise, basi mshikaji anakubali kunawishwa na mshikaji mtoto wa rais basi anakubali kula na wazazi sebreni. Wakati mara ya kwanza mshikaji alikuwa ni mbishi kinoma, na sasa hivi mshikaji ameanza kuwa na tabia nzuri. Basi sasa hivi Uzori ile amekuwa mpole kinoma kwa huyu dada Adise, yani mshikaji Uzori sasa hivi anatia amri kwa huyu dada Adise. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, mara ghafla hapa Ikulu wakulima wanakuja wanalalamika kinoma, mazao yao yanaharibiwa na wadudu, hawajui wafanyaje. Basi rais hata naye pia hajui afanyaje, hawajui watumie dawa gani itasaidia kuondoa hao wadudu, manake mazao ya wakulima yanaharibika kinoma. Basi rais akiwa hapa Ikulu anawaza kinoma, lakini huyu dada Adise kwa sababu alikuwa ni mkulima anajua dawa, na huyu dada Adise anakuja kumshauri rais watumie dawa gani, na bibi Adise anaendelea kuwa karibu kinoma na huyu mtoto wa rais. Lakini mtoto wa rais anampenda kinoma Adise, na Adise anamwambia mtoto wa rais, kama kweli unanipenda jaribu kubadilisha muonekano, vaa kwa heshima, vaa kama jinsi baba yako ambavyo anataka. Basi mtoto wa rais ikabidi avae kwa heshima, na mtoto wa rais anampenda kinoma huyu dada Adise, basi akakubali kubadilika. Basi leo mtoto wa rais ile anakuja kwa baba amevaa kwa heshima kinoma. Basi mama yake na Uzor anampongeza kinoma huyu dada Adise kwamba Adise amembadilisha mtoto wa rais na amekuwa na heshima kinoma. Basi huyu dada Jasmini anamuonea wivu, na huyu dada Jasmini anakuja kumwambia Adise, Adise sikia, mimi ndio nimepangiwa kuolewa na mtoto wa rais na si wewe Adise. Basi huyu dada Jasmini anamuonea wivu kinoma Adise. Basi mtoto wa rais alikuwa hajisikii vizuri hapa ndani, lakini huyu dada Adise basi anamjali kinoma huyu mtoto wa rais, anamhudumia mpaka huyu mshikaji mtoto wa rais anapona. Na basi baadaye mtoto wa rais anakuja kuitwa hapa sebreni ili mtoto wa rais amuoe huyu dada Jasmini, lakini mtoto wa rais yeye ampendi huyu dada Jasmini. Mtoto wa rais anampenda Adise, Adise ambaye ni kama mfanyakazi hapa ndani. Na basi bibi Adise akaitwa hapa ndani Sebreni na huyu dada Jasmini akaondoka. Basi Jasmini ameshamgea onyo huyu dada Adise kwamba Adise ole wake waendelee kupendana na mtoto wa rais. Basi baadaye bibi ya Adise anakuja kumweleza mtoto wa rais kwamba asante kwa yote ambayo umenifanyia. Mimi sasa hivi nahitaji kuondoka hapa Ikulu kwa sababu dada Jasmini amesema nikiendelea kuwa na wewe ataniua. Basi huyu dada Adise akaamua kuondoka na kumwacha huyu mshikaji mtoto wa rais, na mtoto wa rais ile anaumia kinoma, manake alikuwa anampenda kinoma Adise. Basi mtoto wa rais akiwa chumbani ile anaumia tu, na bibi Adise anakuja kuwaelekeza wazee. Tayari bibi ameshakamata begi, anasema anaondoka hapa Ikulu, anarejea alikotoka. Basi bibi anavyoondoka, mtoto wa rais anamfuata bibie, anamwelekeza anampenda kinoma asiondoke, lakini Adise anasema lazima aondoke, na Jasmini anafurahia kinoma anavyoona Adise anaondoka. Basi Adise akiwa kwenye gari anajua anampenda kinoma mtoto wa rais, lakini ana namna. Sasa bibi Adise anakuja kurejea hapa kijijini ambako alikuwa anaishi mara ya kwanza. Mara ghafla anashangaa hapa kijijini kwao, hapa ambapo alikuwa anaishi, kila kitu hapa ndani kwake kimeharibiwa. Kumbe ni yule dada Jasmini alikuwa anamuonea wivu Adise, amekuja kumharibia kila kitu Adise hapa nyumbani kwake na Adise. Na huku Ikulu, huyo bibi Jasmini tayari kabisa ameshajiandaa akijua sasa hivi ni wakati wa kwenda kuwa na mtoto wa rais, lakini anashangaa hapa mjengoni mtoto wa rais hayupo na mtoto wa rais amekuja huku kijijini. Basi anamtafuta kinoma huyu dada Adise. Kumbe Adise amerejea kule mazingira ambayo wazazi wake na Adise walifukuzwa kama wachawi na wakatengwa na jamii, na alikuwa amehukumiwa kunyongwa. Kumbe wazazi wake na Adise walikuwa wanaonewa, wazazi wake na Adise hata hawakuwa wachawi. Na basi mtoto wa rais kamtafuta kinoma Adise kamkosa, na anakuja kurejea Ikulu. Na mara ghafla rais anasema yule dada Adise familia yake ilikuwa ni wachawi na walikuwa wametengwa na jamii, wamehukumiwa kunyongwa. Na basi huyu dada Adise tayari ameshakamatwa na serikali, na dada Adise yupo selo na hivi karibuni atahukumiwa kunyongwa kwa sababu inasadikika wazazi wake na Adise walikuwa ni wachawi, lakini kumbe wanaonewa. Basi bibi Adise akiwa selo, yeye analia kinoma, anajua hivi karibuni amri ya rais ikitoka bibi Adise atanyongwa. Basi na huku upande wa pili kwa mtoto wa rais, yeye anamisi kinoma huyu dada Adise akiwa hapa Ikulu, na basi mtoto wa rais anahangaika kinoma, anamisi Adise hadi sio poa. Basi mtoto wa rais akaja kumtembelea Adise na mshikaji anamwambia anampenda kinoma huyu dada Adise, atapambana mpaka atahakikisha Adise anyongwe. Basi na huku kikao cha wazee kinakaliwa kwamba yule dada Adise wazazi wake walikuwa ni wachawi na walitengwa na jamii, lakini kumbe si ukweli, wanasingiziwa. Na basi kikao cha wazee kinatoa majibu kwamba yule dada Adise siku za hivi karibuni anyongwe. Lakini mtoto wa rais yeye anampenda kinoma Adise, na akiwa na huyu bodyguard D, mtoto wa rais anasema hawezi kukubali kuona Adise ananyongwa. Basi baadaye mtoto wa rais anakuja kwa baba, anasema hawezi kushuhudia Adise akiwa ananyongwa, yule binti anaonewa, na ndio maana alikuwa anagoma kuwa rais, kwa sababu rais ana maamuzi ya kunyonga watu wakati watu wenyewe hawana makosa. Basi mtoto wa rais anamlani kinoma baba yake, lakini baba anasema Adise lazima anyongwe. Basi bibi Adise ile ikiwa selo, bibi Adise anasali kwa mara ya mwisho, na bibi Adise anajua hivi karibuni atanyongwa. Basi siku ya kunyongwa bibi ikafika, basi bibi Adise analia kinoma, lakini mara ghafla anakuja mshikaji mtoto wa rais na anasema hapa anyongwi mtu. Na basi mtoto wa rais yuko na panga, anasema liwalo na liwe, yani leo baba akizingua basi mshikaji anamalizana na baba, lakini huyu dada Adise hakuna kunyongwa. Basi mtoto wa rais anahutubia raia kwamba hii sheria ya kunyongwa yeye alikuwa haipendi, na hii sheria inaonea watu kinoma, na ndio maana mtoto wa rais alikuwa hataki kuwa rais kwa sababu angenyonga watu ambao hawana hatia. Basi raia wanampigia makofi kinoma huyu mtoto wa rais wakidai ya kwamba kaongea madini. Na basi kweli huyu binti Adise anakuja kuachiliwa, na huyu mtoto wa rais anakuwa amemsaidia Adise, na Adise anampenda kinoma mtoto wa rais. Basi hao wawili wanakumbatiana, inakuwa ni fulu mzuka. Basi baadaye siku zikaendelea kusonga mbele, Adise pamoja na mtoto wa rais wanapendana kinoma. Basi wanakuja kuvishana pete mbele ya mzee, na mzee anastafu rais. Sasa hivi rais itakuwa ni huyu mtoto wa rais na huyu dada Adise. Basi hao wawili wanapendana kinoma, kati ya Adise pamoja na mshikaji Uzor. Uzor sasa hivi ni rais na huyu dada Adise anakuwa ni mke wake na rais. Basi hao wawili wanapendana kinoma, na leo tayari wameshavishana pete na maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje mzigo wa filamu? Dondosha umbea wako kwenye comment, na hii ni time ya kusoma comment yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza. Eti ikitokea umemwona mama yako anamchiti 100% baba yako, je, utaenda kumwambia nini baba? Comment ya kwanza.
Anaitwa Kani Kelly anasema nitafunga macho nisione, maana sijui reason ya mama kufanya hivyo. Big time kwako Kani Kelly. Na comment ya pili anaitwa Yasini anasema watajuana wenyewe, mimi sipo na matatizo ya kiutu uzima. Big time kwako Yasini. Na huyu anaitwa Sumaya anasema habari yako Roboti, unaendeleaje? Upo salama? Sisi huku tunamshukuru Mungu, watu wa Marekani, natokea Marekani. Na kitu kingine pia, poleni sana Watanzania kwa kukosa umeme. Na anasema kwenye topiki yao ya leo nimependa, ni nzuri. Mimi kwa kivyangu nitamwambia baba kama mama anamchiti, yani ubaya ubwela. Alafu anaweka hizo emoji za kucheka pamoja na kopa pia. Ni mwanangu sana huyu kutokea pale nchini Marekani, anaitwa Sumaya. Bwana, big time kwa comment yako pia Sumaya. Na huyu pia anaitwa Jenny Riziki anasema jamani, mambo ya baba si watoto hayatuhusu. Na huyu anaitwa Kapusilogi anasema du, swala leo ni gumu, siwezi sema chochote kabisa, kusema mama anachiti tatizo mzee wangu Roboti. Big time kwako Kapusilog. Na huyu pia anaitwa Egra anasema wow, nimekuwa saba leo. Na huyu anaitwa Siombwa kutoka nchini Kenya anasema oi Roboti Mbaraka, mimi simwambii baba, ila akijua watapambana wenyewe. Na huyu anaitwa Musa anasema tu nimekuwa wa kwanza leo. Na huyu anaitwa Auda anaweka tu hizo kopa. Big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Sharon anasema nimekuwa watatu leo jamani, big time kwake. Na huyu anaitwa Jessica anasema nitatafuta mbinu ya kutatua tatizo hilo baina ya wazazi. Big time kwako Jessica. Na huyu anaitwa Loveness anasema siwezi kuambia chochote, kwa nini nisivunje ndoa, watajuana wenyewe. Big time kwake Loveness. Na huyu anaitwa Sylvia Mariam anasema anaweza mshauri aachane na huyo mwanaume, ni bora baba amwache mama kuliko mama amchiti baba, maana ni aibu sana. Big time kwako Sylvia Mariam. Na huyu anaitwa Innocent anaweka tu hizo emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Mugadi anasema mambo ya baba na mama unayaacha, cha msingi wawe wanakuzingatia. Big time kwako Mgadi. Na huyu anaitwa Isaya anaweka tu hizo emoji za kucheka pamoja na maua. Big time kwake Isaya. Na huyu anaitwa Siombwa anasema Roboti Mbaraka, mimi simwambii baba, ila akijua watapambana wenyewe. Big time kwa comment yako Siombwa, na ni comment ya mwisho kwa siku ya leo. Lakini kama hujadondosha comment yako, hebu changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni chakula gani ambacho huwa unakula tu ili mradi usife? Yani hicho chakula haukipendi kinoma, unakula basi tu ili mradi usife njaa. Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na mimi nickname naitwa Roboti, lakini real name naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here. I love you all. Mwah.